Jambo na karibu katika kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa sasa tunaangazia muhtasari wa sura ya pili. Sura hii inaanza kwa kujuzwa kuwa Mangwasha hakuweza kujiunga na chuo kikuu kutokana na alama alizozipata katika kidato cha nne, lakini anapata masomo ya uhazili katika chuo kimoja huko kwao Ndengoni. Tunajuzwa kuwa msichana huyu mwenye tabia ya urembo wa kupigiwa mfano anaajiriwa ofisini mwa Chifu Mshabaha baada ya kuhitimu. Bidii yake ya kujituma kazini inafanya apandishwe cheo hadi kufikia gredi ya juu kabisa ya uhazili. Karibu na ofisi ya chifu ilikuwapo jengo lililokuwa na ofisi za idara ya maji. Hapo ndipo anapofanya kazi kijana mmoja karimu, mtanashati na mchapakazi anayeitwa Mrima. Yeye ni karani katika idara hii na mara kwa mara alikuwa akizuru ofisi ya chifu kwa shughuli za kikazi. Hapo ndipo anapokutana na Mangwasha na wakainukia kupendana sana. Angalau wangekutana katika hoteli iliyoitwa Mpenda Bure iliyomilikiwa na mfanyabiashara mmoja tajiri kwa jina Sagilu. Huyu Sagilu alikuwa rafiki mkubwa wa Mtemi hadi akateuliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato katika nchi ya Matuo. Sagilu ni mwenye tabia kama za kinyonga, anabadilika badilika, ni mwenye kiburi, majitapo na madharau haswa kwa maskini. Aidha ni mkiritimba ambaye angefanya chochote kuzima wapinzani wake katika biashara. Usuhuba wake na Sihaba unaonyesha jinsi Sagilu ni mwenye jicho la nje na anavyotumia mali ya umma kujinufaisha kwa kutumia wengine. Kutokana na uhusiano wake na Sagilu, Sihaba anabadilika na kuwa na moyo mgumu kama Sagilu. Mtemi na Sagilu wanamiliki viwanda vingi ambapo wanaajiri wa kule pekee. Wawili hawa wanaendeleza hujuma za kiuchumi zinazosababisha kupanda kwa nakisi ya bajeti na bei za bidhaa. Uagizaji wa bidhaa ghushi kutoka nje ya nchi unaathiri hata wakati mmoja. Wakati mmoja wakaagiza maziwa yenye kemikali inayotishia kuangamiza watoto wote nchini. Mafisadi hawa hawakulipa ushuru wa bidhaa walizoagiza kimagendo. Sagilu pia anamiliki vituo vya petroli na maduka makuu. Sagilu ni mwenye jicho la nje kiasi cha kuwanyang'anya wanaume wengine wake wao. Uhusiano wa Sagilu na Mtemi haukuruhusu maafisa wowote wa serikali kumuuliza swali lolote. Kukutana kwa Sagilu na Mrima na Mangwasha ambao ni wapenzi pale hotelini Mpenda Bure kunaanzisha makabiliano makali baina ya watu watatu hao. Sagilu anamtaka Mangwasha ila anaona Mrima kama kikwazo kiasi cha kuanza kumtolea vitisho. Habari za Mangwasha kuposwa na Mrima hazikumkaa Chifu Mshabaha vizuri, ambaye anataka aolewe na rafikiye Sagilu. Hii inadhihirika pale chifu anapomwita Mangwasha afisini akimweleza hilo. Japo jambo hili linamtia kiwewe cha kupoteza ajira yake, Mangwasha anamkabili Chifu Mshabaha na kumtaka akome kuingilia mambo yake ya mapenzi kwani hayakuhusu kazi anayoifanya ofisini. Jambo hili linamkasirisha Mrima anapolisikia hadi akataka kwenda ofisini kwa chifu kumkabili, ila Mangwasha akamkataza huku akimweleza kuwa kwa kufanya hivyo atakuwa hatarini ya kupoteza kazi yake. Siku ya harusi inapokaribia, Mangwasha anamwandikia bosi wake barua rasmi kumtaka ampe ruhusa.
Hakutaka kuingia katika makabiliano tena na chifu kama ilivyokuwa awali. Japo chifu anampa ruhusa, hakukosa kumwonyesha madharau na kukosoa uamuzi wa Mangwasha kuolewa na Mrima badala ya kuolewa na tajiri Sagilu. Mangwasha anaamua kukaa kimya ili aondokee makabiliano na chifu. Chifu Mshabaha hakufika kwenye harusi hiyo, ila alituma wawakilishi wake. Harusi inafanyika katika kanisa la Mtakatifu Marko na kuhudhuriwa na umati mkubwa wa watu wakiwemo mzee Shauri na Bi Tesi. Hawa ni wazazi wake Mangwasha. Wakati wa kutoa zawadi mapokezini, mwanamke mmoja ambaye anatia Mrima tumbo joto anafika akiwa kwenye foleni kupelekea maharusi zawadi. Mrima anamtuma msimamizi wake mmoja ili kwenda kumkabili. Panazuka makabiliano makali hadi kifurushi alichokuwa nacho mkononi kikarushwa mbali na msimamizi yule. Kifurushi hicho kilitua na kulipuka. Japo hakikusababisha majeraha yoyote, kinazua hali ya mshike mshike pale harusini, kila mtu akikimbilia usalama wake. Hata maharusi wakahamishwa eneo la hatari. Hakuna anayemjua mwanamke yule, ila anaonekana akitoroka kwa gari jekundu. Upelelezi wa polisi kuhusu tukio hili haukufika popote. Ndoa ya Mangwasha na Mrima inafana sana na wakajaliwa wana wawili, Sayore na Kajewa. Ila mambo yanaanza kwenda mrama Mrima anapoanza kuingia ulevini. Katika mazungumzo yao na Mbugulu, Mangwasha anasimulia jinsi mumewe amepotelea ulevini kiasi cha kutelekeza majukumu yake ya malezi. Sagilu anafika kwa Mangwasha kumtembelea, jambo ambalo Mangwasha kamwe hakutarajia. Sagilu anamtolea Mangwasha ahadi za nyumba nzuri, ulinzi na pesa nyingi iwapo angekubali mapenzi yake. Aidha, anamdokezea kule aliko Mrima. Mangwasha hasikii lolote kuhusu haya na hivyo basi akamtaka Sagilu kuondoka. Mangwasha anakimbia kwa Mbugulu kumweleza mapya anayosikia kutoka kwa Sagilu. Anataka ampeleke huko alikokuwa mumewe, ila Mbugulu anakataa akidai kwamba ni kinyume cha itikadi zao mke kumfuata mume katika sehemu za burudani. Wanaondoka wote pamoja, ila Mbugulu akaachwa kwa Mangwasha nyumbani na Mangwasha akaelekea mtaani Ponda Mali kumtafuta mumewe katika sehemu za burudani. Hali katika mtaa huu inasikitisha sana. Inasikitisha sana Mangwasha kiasi cha kumwonea huruma Mrima. Walevi kila mahali, watoto wasiosoma na uchafu unaomfanya Mangwasha kuona kinyaa. Juhudi zake za kumsaka mumewe zinagonga mwamba na anaamua kurudi nyumbani. Njiani akielekea nyumbani, anapita ofisini pa akina Mrima. Anasadifia kusikia watu wakiongea ofisini na hatimaye akagundua ni Mrima na Sagilu. Akajificha kusikia na kushuhudia yanayojiri. Ndipo akamwona Mrima akikabidhiwa pesa na Sagilu na akaelekea ulevini kule Ponda Mali. Mangwasha anapofika nyumbani analakiwa na wanawe wakimsimulia mahitaji yao. Anamsimulia yaliyojiri Mbugulu ambaye hadi kufika sasa alikuwa akimsubiri. Mangwasha anajua wazi kinachomfanya Sagilu ampe mumewe pesa. Anaapa kung'ang'ana kukutu ili kunusuru mumewe Mrima kutoka kwa mahasidi. Mbugulu anamshauri kuwa na hekima na busara katika kukabili swala hilo. Mrima anaporejea nyumbani wakati wa majogoo anampata Mangwasha ambaye yuko ange kumkabili. Mangwasha anamtaka amweleze alikokuwa na sababu yake kupewa pesa na Sagilu. Japo Mrima alijawa na ubabe dume wa kumwona mke kama asiyefaa kumuuliza swali hili la siri yake ya kupewa pesa na Sagilu linampiga mshipo. Mangwasha anaonekana kukerwa sana na mila ambazo zimepitwa na wakati.